Mambo Mzima?
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Nazimizi Adam Mdolo, Miss Africa International 2023.
Na hili ndio taji ambalo lilipata.
Yeah, ndo taji nilopata. Tulifanya shindano Ghana na mimi ndo niliibuka mshindi kwa Waafrika wenzangu wengine, ambaye mimi ndo nilikuwa mshindi wa kwanza.
Ambao unawakilisha Tanzania.
Yeah.
Wewe ni mwenyeji wa mkoa gani?
Dar es Salaam.
Na Dodoma leo imekuwaje umeweza kufika?
Dodoma nishasomaga hapa pia, lakini nimekuja kumsupport rafiki yangu anafanya ni Chichi event, kwa hiyo nimekuja kumsupport. Na apart from rafiki yangu kumsupport, mimi kitu chochote ambacho kinahusu wanawake obviously nakuwa more supportive, sababu platform yangu pia na deal na hata project zangu zote zina deal kuinspire more women, sababu na project za Widows Exponda na projects nyingi sana za wanawake. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwangu mimi ku participate.
Tofauti na masuala haya ya wanawake, kuna shughuli nyingine ambayo unaifanya?
Mimi afisa mtendaji. Korogwe.
Afisa mtendaji?
Korogwe.
Mbona ufanani?
Kwa nini sifananie? No, iko lakini ndo kitu ambacho hata sehemu nafanya kazi wanakuwa proud of, kwa sababu kuwa mrembo alafu still kuwa afisa mtendaji, wanaona kwamba how can you handle vitu hivyo. Ndio maana I think anything a woman can do. You can do both, you can be anything, you can do both of them if you want to do.
Unaizungumziaje siku ya leo ya Mwanamke Mwamba?
Of course narudia pale pale, of course ni siku nzuri sababu ina inspire wanawake. Kitu chochote ambacho kinawapa nguvu wanawake kwangu mimi is very supportive. Kwa hiyo nina furaha kubwa sana. So for all the sponsors ambao wamesupport this event, God bless you a lot. Mnafanya kitu kikubwa sana. Naona kuna wanawake wamefurahi sana, nimewaangalia ni watu wako very excited. It means wamewa motivate kufanya kitu kikubwa kwenye jamii zaidi. Kwa hiyo it's very nice. I'm so happy about it.
Unawaambiaje watazamaji wa Njaro TV?
Cha kwanza kikubwa kuliko chote, keep watching Njaro TV. Asanteni sana pia kwa kunihoji na furahi. I feel so honored and very much happy. Kwa hiyo keep watching.
Asante sana.
Thank you.